Kama Stali, nataka kuongelea kitu yenye nasikia ati Ruto anakuja ati kesho pale Jacaranda. Atakuja kufungua miradi zake hapa Shakahola.
Ni gani? Huko huko watu wetu.
Alafu kuna wajinga wengine wenye wanasema teni bila break, mnakuja kutuambia hapa sisi ati tusijaribu kuongea kwa maneno ya Ruto, ati kumpinga ndiye akose kama nyinyi mko na njaa na pesa, ngojeni kesho akuja awapatie pesa, mkule pesa, mrudi tena kwa uwanja muendelee kuhangaika vile mnahangaikanga hivyo.
Ni kuanzia 8 kuendelea.
Lakini Ruto, acha tukuambie ukweli.
Watu wamtaki.
Sisi hatukutaki na tukutaki. Hata hiyo Jacaranda yenye unaona watu wanakusifu, wale ni wajinga, wale ni wazimu.
Wale wako njaa.
Wale wako njaa, wengine wameshindwa hata kulipa rent. Wengine wamekalishwa na mabibi.
Watu wawili.
Wengine wamekuja wanalipiwa nyumba na waheshimiwa wengine wenye wako kwa opposition. Sasa wewe ni na wewe nikuulize, watu kama hao ni watu wenye wanaweza tuambie sasa ni watu wanaweza kusaidia, wanaweza kukampeinia. Na sasa hata mimi najiuliza, hizi miradi zako zenye unakuja kulaunch ukilaunch ukilaunch, yaani utalaunch mpaka ukufike mahali uanze kulaunch hata za wanaume. Bwana, usikuje huku Kayole Jacaranda kutupima akili bro. Enda upime Recho huko akili. Enda upime wakina Farouk Kibet akili. Juu wale ni watu wenye hata hawajasoma, wajui nini, wajui ABCD ni nini. Watu wajui hata kuandika jina yao. Na then ukikuja ukapata watu wenye wanasifu Ruto kupita hapa bunge la mwananchi Jacaranda, unapata ni watu wenye hajaenda shule, mwingine aliachia class 5, mwingine aliachia sijui class 8. Mwingine hata hakusoma. Lakini ukiwauliza huyu mtu mnamsifu amewafanyia nini? Hati huyu mtu ati sisi tunataka tu tunamsifu tu kwa sababu sisi tuna bwana. Saa hii huyu mtu kitu yenye anafanya Ruto anafanya, anataka kumaliza watu wa Mount Kenya, ati anabomoa manyumba zao, anakuja kujenga manyumba zake, alafu anasema ati anajengea wananchi nyumba. Nyumba gani yenye wewe unakuja kujengewa tena uapply online? Hizo unatumia data. Unatumia sijui, unatumia credit. Yaani wewe tu kazi yako tu ati na kuapply nini? Una apply nyumba kama una apply kazi. Kama ni mtu alikuwa anataka kupatia watu nyumba, angekuwa anaambia watu mkitoka hapa muende mkae pale, nyumba ikiisha wewe ingia kwa nyumba. Bwana, usituletee ujinga hapa. Kesho sisi tuko na wewe. Kesho sisi tuko na wewe. Wale wenye wanasema teni bila break ni kidogo. Wale wenye unaona kwa bunge ni kidogo. Si wote. We enda tu launch vitu zako hata hapo Jacaranda unaingia tu kujisumbua. Na kama ni hivyo, hiyo ndio hapo mahali ndio penye wanasema teni bila break wengine. Na hata sasa ukifunga hapo unatengeneza vitu zako, hao watu sijui watakusifia wapi teni bila break. Wengi wao wanakulia pale. Wameshindwa mahali pa kuenda. Hata mtu mwenye anasema teni bila break pale Jacaranda, wakitukataza sisi tusiongee. Wale watu ukiwauliza, umeshaitoka ukaenda kwa mlango gani, kwa kampuni gani, ukatafuta kazi ukakosa. Kazi yao wanaambiwa tu ati sisi tunapiga tuna sifu Ruto tena bila break, ati tukienda Kagogo Ucha atatupatia pesa. Bwana Ruto, saa hizi hizo wacha tukuambie. Kuna Wakenya wengi saa hii wenye walikufa wako saa hii mochari. Kuna wengine saa hii ni viwete. Kuna saa hivi wengine tukiongea hivi hata wajielewi. Kupitia nani? Kupitia kwa hii uongozi wako. Sasa sisi tunasema, juzi unakuja unatuambia hapa ati mtu apigwe risasi ya mguu. Hasa akishakuwa kilema na ni mtu unatarajia kuwa Mkenya. Sisi ndio serikali. Wewe ni mtu tu uko tu hapo. Wewe mshahara tu unakula mshahara kupitia kwa sisi. Tax yetu yenye tunakatwa sisi, hiyo pesa yenye tunakatwa yote inakuja kwa mfuko yako. Sasa wewe ukikuja kutuambia hapa ati unakuja hapa Jacaranda, unakuja Jacaranda ati unakuja Jacaranda ati kuloi. Bwana, tutakunyorosha na mawe watu ujue mahali mawe imetokelezea. Wacha hata ile kiatu uligongwa nayo huko. Sisi si wajinga bwana, wajinga walikufa kitambo, wamebaki mmoja kwa hii serikali yake anatusumbua akili. Vitu kama hizo ndio tunasema. Umekuja umedanganya watu ati show inafanya. Alafu kuna kilema mwingine alikuwa anajisifu leo, mbona ulikuwa unalia naye kwa media ukisema ati kumbe ndio umeanza kusikia maneno ya SHA.
Amushe machenzi wenye wameua ndio akuje
Saa hii wewe ukitaka vizuri, amusha majensi wenye uliua juzi na uamushe wa kina Albert Ojwang ndio ukuje Jacaranda.
juzi.
La sivyo, hata hii uwanja usiku tunaweza lala, hii barabara tunaweza lala hata tukichimba, ukuje tuchimbe tuweke nini miti na tufunikie juu, ukikuja na gari ikuanguke ndani.
Ambao wanakudanganya wamekupangia.
Hao watu wenye unasikia wakikwambia ati kuja Jacaranda.
Wamepanga makundi.
Hao watu wenye unasikia wakikwambia kuja Jacaranda tena bila break, wamekupangia na leo wamesema vizuri, wamekupangia. Ukikuja Jacaranda, mawe mahali litatokelezea utajua. So hao ni mabroka.
Wao kazi yao wanataka tu pesa, lakini wamekupangia, wao ndio wamekupangia. Hata ili sisi Gen Z wenyewe hatujapanga sana, lakini wenyewe wenye wanakuambia ukuje ndio wamekupangia. Hata leo wamesema walali, wanataka kuchimba mabarabara. Sasa mimi nataka kuambia William Samoei Ruto. Najua mimi siwezi nikakuita mheshimiwa, nakuita tu jueni binadamu kama mimi. Mungu ndiye inafaa tumuite.
Yeye ni Kasongo.
Wewe tu ni jina ni Kasongo, lakini wewe kukuita Mungu, hiyo ni kama nikikuita president na mimi najua hutanifufua nikikufa, mimi hiyo ninakudanganya. Usikanyage Jacaranda. Jacaranda umepangiwa vizuri sana. Kuja Shakahola, fungua nyumba zako zenye unajenga huko, umekuja na kateli mwingine muoria, akajifanya ndiye amenunua pale, kumbe ni nyumba zako unaweka pale nyumba zako. Sasa tunakuambia hivi, Ruto, upende usipende, sisi Jacaranda tumeshapanga yetu, tumeweka vizuri. Wewe ukikuja, wacha wajinga waseme teni bila break. Sisi waerevu tunyamaze, tukuangalie mahali mawe itatokelezea. Wenye wanasema teni bila break ni wao ndio wamekupangia. Sasa William Samoei Ruto, mimi nakuambia nikikuomba kwa radhi, kama binadamu mwenzangu, unapumua vile wewe unapumua, unaenda kwa choo vile mimi naenda kwa choo, unasimama kama mimi nikikojoa. Sasa tofauti hakuna kitu yenye unatofautisha tu, wewe ni muuaji, mimi si muuaji. Na sasa tunataka kuambia hivi, hii Kenya si ya mama yako wala si ya baba yako wala si ya nyanya yako. Hii Kenya ni ya kila mtu. Hata kwenye unakuja huku, wale ni binadamu wanaishi huku. Na tuko na viongozi wenye pia wameshikilia hii Jacaranda. Usifikiria watu wa teni bila break ndio wameshikilia. Mara ngapi wameshikilia ya Raila Amolo Odinga na hakuna mahali ameenda. Sasa hii yako ndio watakushikilia ndio upite 2027. Hao watu wanakudanganya wapigaki kura. Wengi wao watakuwa wanakunywa pombe, wanasherehekea pombe. Sasa wewe unakuja unaweza tu time yako ukisema ati kuna masapota pale. Wale ni makoni man kama wewe. Ni mikora. Alafu unajua wale wakivuta bangi, wengine wakikunywa pombe, zinawaonyesha tu vile wewe mwenyewe venye wanataka. Lakini kama wewe ni mwanaume mwenye uko mwanaume kamili, ukijishika hivi unaona uko sawa William Samoei Ruto. Bwana, kama unakuja Jacaranda, amusha majensi kwanza. Si ati tunakuogopa. Hata mimi nikishikwa saa hii risasi kunipiga niuliwe, I don't care. Juu mimi najua nani ako kwa government. So wewe ukikuja, hata kama utakuja na wale maskari wa kutuua, kuja utuue, ubaki na nchi urani na vile unataka. Asante.
Haijafika nane. Ha? Eh bana, watu tunafaa tuwavunje miguu.